Zetu za pwani, bara na kimataifa. Huu ni Mwamba wa Lulu FM.
Ni Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021, na ni matumaini yangu kwamba asubuhi yako umeanza vyema. Hujambo na karibu kwa Mwambo wa Lulu FM awamu ya saa 1 ukiletwa nami Janet Mumbi. Wizara ya Afya nchini imewahimiza wazazi kuhakikisha kuwa watoto wamepewa chanjo ya polio ili kuzuia madhara ya ugonjwa huo. Kulingana na wizara hiyo, ni shughuli ambayo imekumbwa na changamoto nyingi, kwani wazazi wengi hawafahamu umuhimu wa chanjo hiyo ya polio nchini. Chanjo hiyo iliyozinduliwa siku 4 zilizopita ni kuwa hatari ya polio imeongezeka katika kaunti za Garissa, Isiolo, Kajiado, Kiambu na Kitui pamoja na Lamu, Machakos, Mandera, Mombasa, Nairobi, Tana River, Wajir, na ugonjwa wa polio husambazwa kupitia maji na chakula chafu. Waziri wa Afya nchini Mutahi Kagwe amesema kwamba chanjo hiyo hupewa watoto punde tu wanapozaliwa, kisha pia wanapokuwa na wiki 6, 10 na 14, na ni mwongozo wa serikali katika maswala ya chanjo watoto, huku wazazi wengine wakiwa na maswali kadhaa kwa nini watoto wao wanapaswa kupatiwa chanjo zaidi.
This year, in 2021 alone, the country has reported 6 cases of a circulating mutated form of polio virus linked to Somalia. According to the World Health Organization guidelines, this constitutes a polio outbreak and immediate response vaccination must be undertaken in all high-risk counties to stem further spread of the polio virus. Although Kenya reported its last wild polio virus in 1984, 36 cases caused by 4 importations have since been recorded. We remain at high risk of imported polio infections due to challenges in routine immunization as well as the conditions that exist in our neighborhoods, the porous borders, the movement of people across our borders, and these are the biggest causes of public health importation of this virus.
Mwamba wa Lulu FM.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la Juhudi Center Simon Kate amesema kuwa serikali ya Jubilee imekosa kutekeleza baadhi ya ahadi ilizoweka ikiwemo ya ujenzi wa makao bora kwa wananchi wake. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa, Kate amesema licha ya idadi kubwa ya Wakenya kuwa na uhitaji wa kuishi katika majumba yaliyo salama, baadhi yao wameendelea kuishi katika makazi duni na yasiyo salama, huku wale walio na uwezo wakichukua hatua ya kujijengea majumba hao wenyewe.
Kusema kweli, katika zile ajenda nne ambazo zilitolewa na rais, ajenda moja ni ujenzi wa manyumba, na kando na ujenzi wa manyumba, serikali wao ndo wako na kipao mbele cha kuhakikisha kwamba mwananchi anaishi katika hali ya usalama. Lakini tukiangalia taswira ya ukweli ni kwamba majumba mengi ambayo tuko nayo hapa pwani ama nchini Kenya kwa jumla, majumba hayo yote mengi yamejengwa na wananchi, kwa hivyo ni private properties ambazo zimejengwa. Ni kana kwamba serikali imelemewa kwa njia moja mengine kuhakikisha kwamba wamejengea watu manyumba.
Kate ametaja kuwepo kwa ongezeko la visa vya ufisadi katika afisi kuu za serikali kama chanzo kikuu cha kutokamilika kwa baadhi ya miradi na mipango ya serikali kwa wananchi.
Na jambo hili la serikali kulemewa, sote tutakubaliana kwamba jambo kubwa ambalo limejitokeza ni kwamba kuna corruption imekuwa kwa hali ya juu. Manake ingekuwa yale malengo yametimizwa toka pale mwanzo, toka tupate uhuru na kufuatilia ile mitindo vile serikali ilikuwa inafaa, serikali ingekuwa inamiliki nyumba nyingi na wananchi wangekuwa wanaishi kwa hali ambayo iko sawa. Lakini kwa sababu watu wamejipendelea, nakuta kwamba serikali lile lengo lake haitimizi vile inavyotakana.
Aidha, amesema kwa sasa serikali kuu imetekeleza jukumu hilo la ujenzi wa makao bora kwa wananchi, huku baadhi ya serikali za kaunti zikichukua jukumu la kutekeleza mpango huo, jambo ambalo amelitilia shaka kwa madai huenda likakosa kufanikishwa kufuatia ukosefu wa fedha za kutosha katika serikali za kaunti.
Kwa hivyo utakuta kwamba mashamba mengi ambayo yalikuwa pale ya public mengi hayako. Serikali itarudia yale mashamba ambayo yamekuwa nayo. Kwa hivyo kama ujenzi wa urban regeneration hii ambayo inakuja, unakuta kwamba ni serikali ya county ndio inataka kuboresha nyumba zao, lakini lazima kuwe na mfumo ambao unafuatiliwa, na ule mfumo pale ndio watu wengi wamekuwa wako na ate ate nao. Kufikia sasa katika estate zote zile za Mombasa, estate ambao imeweza kujitolea muhanga na kuhakikisha kwamba project hii inaendelea ni estate ya Pakistan.
Mwamba wa Lulu FM.
Tukiachana na taarifa kuhusiana na makao bora, tuangazie dhuluma za kijinsia ambapo shirika lisilokuwa la kiserikali la Akili Dada limeanzisha kampeni dhidi ya visa vya dhuluma za kijinsia kupitia vijana katika kaunti ya Kilifi. Kwa mujibu wa naibu mratibu wa shirika hilo Diana Njuguna, idadi kubwa ya jamii mashinani haina ufahamu kuhusu masuala ya visa hivyo, zikiwemo sheria zinazowalinda dhidi ya kunyanyaswa kingono na jinsi ya kuzuia mimba za mapema kwa wasichana wenye umri mdogo. Njuguna amesema imebainika kuwa wanawake wengi na wasichana katika kaunti za Kajiado, Kisumu na Kilifi wanazidi kupitia dhuluma za kijinsia hasa msimu huu wa janga la virusi vya korona.
Shida kubwa tulipata ni kwamba watu serikali wanapitisha sera na masheria ambazo hazifiki watu wenye wako mtaani. So tukifanya gumzo siku huku mtaani, wataweza kufunzwa kuhusu hizi sheria, wataweza kuzungumza, kuzichambua hizi sheria hizi waweze kuelewa pia, na pia waweze kuziapply kila siku na waweze kufunza pia wenye watakuja.
Kwa upande wa vijana hao ambao wanahusishwa na kampeni hiyo, wamepongeza hatua hiyo wakisema itapunguza visa vingi vya dhuluma za kijinsia na mimba za mapema. Wakiongozwa na Faith Mwikali, wameziomba idara zote za serikali pamoja na makundi ya vijana kushirikiana ili waweze kulitatua swala hilo.
Dhuluma za kijinsia zimekuwa zimepanda, ambayo imechangia katika mimba za mapema. Watu wanaweza kuja kujiexpress, waseme shida ambazo wanapitia.
Youth group zote na county na national government inaweza kuja pamoja na kukuwa na interventions zenye zinaweza kutatua dhulma za kijinsia Kilifi County, basi tutaweza kutoboa.
Mwamba wa Lulu FM.
Mwanaharakati wa masuala ya ardhi katika jamii ukanda wa Pwani, Najib Shamsan, amesema kuwa ukosefu wa elimu katika eneo hilo umechangia katika hatua za baadhi ya wenyeji kupokonywa ardhi zao. Najib amesema kuwa ukosefu wa elimu umechangia katika baadhi ya wakazi wa Pwani kushindwa kusajili mashamba yao na hivyo basi kuwapa nafasi wale walio na ufahamu kuhusiana na masuala ya ardhi kuzinyakua.
Usajili wa ardhi unaanza na allotment letter ama letter of offer. Hizi stakabadhi mbili huwa ni stakabadhi za serikali ambazo hupewa mtu kama mshindi wa kupewa ile ardhi iliyoko pale. Hizi stakabadhi mbili, allotment letter na letter of offer, huwa zina expiration date, ina masharti na kanuni zake. Ya kwanza ni kwamba ukipewa lazima ukubali kwamba umepokea ile barua, na kuna njia mbili ya kupokea: moja kuandika acceptance letter na ya pili ni kulipa. Lakini lao utakaa nao kwa muda ambao umeshaisha, basi serikali itakuwa na nafasi ya kumpa mtu mwingine ambaye yuaitaka. Ukimya wako unamaanisha huitaki, maanake hujajibu ile barua.
Shamsan ametoa wito kwa wakazi wa Pwani kutafuta kupata ufahamu kuhusiana na jinsi wanaweza kulinda ardhi zao na hata kupewa stakabadhi za sawa, huku akitaka serikali kuwapa wakazi wa Pwani elimu kuhusiana na maswala ya ardhi nchini.
Bahati mbaya ukienda ukikuta kwamba ile allotment letter wewe imepewa mtu mwingine watatu, lawama bado itakuwa ni yako, maanake wewe ulipewa nafasi ukaikataa. Kwa hivyo ni jukumu la yule alionao saizi ahakikishe kwamba amefuatilizia kupewa ile nafasi yake kwa kulipa ada ya serikali. Hakuna ardhi ya bure. Serikali ukishaipatia pesa inakuwa kidogo kuna mashikamano, kuna haki zako. Kwa hivyo mwenye allotment letter yoyote, letter of offer yoyote, ni wajibu na ni jukumu akufuatilizia na kulipa.
Mwamba wa Lulu FM.
Huenda juhudi za serikali kuu kukabiliana na baadhi ya magonjwa zikafaulu baada ya shirika la utafiti la KEMRI kusema kuwa litawekeza katika kuwafikia swala hilo. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo tawi la Kilifi, Joseph Mwangangi, ni kuwa shughuli za utafiti katika shirika hilo zimekuwa zikisaidia pakubwa kwa baadhi ya mataifa mengine ya Afrika, hivyo ipo haja ya taifa hili kunufaika na tafiti hizo.
Utafiti wetu ambao tunafanya kama KEMRI na washirika wenzetu unaleta faida kwa nchi ya Kenya kwa kuleta mambo ambayo yanaleta uelekezi katika mambo ya afya, na hii inasaidia sana kwa kuchangia mambo ya muhimu sana ambayo ni policies tunaofanya katika Kenya, lakini ile impact yake ni kubwa katika Afrika na katika dunia nzima.
Kwa upande wake, Profesa Philip Bejon ambaye ni mkurugenzi mkuu wa KEMRI amesema kuwa idadi kubwa ya Wakenya bado hawajakumbatia swala la utafiti.
Kwa sababu gani watu wajali kuhusu utafiti? Ni kuhusu binadamu, kuhusu dunia, kuhusu ugonjwa na kuhusu vifo. Basi kama hatujali kuhusu mambo kama haya, hakuna haja kuendelea. Lakini tukijali, itabidi kujali kuhusu utafiti. Kwa mfano, ukambi ni tofauti kabisa leo kwa sababu ya chanjo. Ile chanjo ilipatikana kwa sababu ya utafiti.
Mwamba wa Lulu FM.
Na katika kaunti ya Kwale ni kwamba baadhi ya wanafunzi katika jamii mbalimbali kaunti ya Kwale wanatarajiwa kunufaika na ufadhili wa masomo baada ya kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium kuahidi kuendeleza maendeleo kwa wakazi na hata kulipa kipaumbele swala la ufadhili wa masomo kwa wanafunzi. Kulingana na Pius Kasim, afisa msimamizi wa masuala ya kijamii katika kampuni hiyo, amesema kuwa idadi kubwa ya miradi iliyokuwa imependekezwa kutekelezwa tayari imepitishwa, kama vile swala la masomo kupewa kipaumbele na kutajwa kuwa muhimu ikilinganishwa na miradi mingine iliyopendekezwa.
Hizi kamati zikianza, tutakuwa sisi pia ni wanachama, tuna membership ya watu watatu. Miradi mingi ambayo tulikuwa tunaendeleza wameikubalia kwamba iendelee. Kwa hivyo kama hizo scholarship ambazo unasema, ujenzi wa miundombinu tofauti tofauti na program zingine, itakuwa inapitia kwenye hizi kamati.
Mshenga Ruga ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo katika eneo bunge la Msambweni amesema kuwa vijana wanaosomea taaluma ya uchumi wa bahari, yaani blue economy, wataweza kupata ajira katika bandari ya Shimoni.
Kwenye mkataba wetu kwa ufupi, tumeweka asilimia hizi pesa za Msambweni ziende kwa scholarships hizi za blue economy. Kijana akipata kozi ya blue economy tunamgarantii kwamba yeye atasomeshwa, kwa sababu KPA inazindua bandari ya Shimoni na sisi hapa hatuna manpower ya kutosha. Tumeonelea tuanze kutayarisha vijana wetu ili Kilindini ikiwekwa pale Shimoni watu waweze kupatikana, watu wa humu humu wanafanya zile kazi.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kituo ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe katika taifa la Kenya. Ukiwa katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake unatupata kupitia mita bendi ya 97.1, kaunti ya Kilifi, kaunti ya Mombasa na Kwale 91.0, na wale walioko katika kaunti ya Taita Taveta na Voi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba Marekani itatafuta kujenga tena uhusiano wake na Palestina kwa kufungua ubalozi wake huko Jerusalem na kutoa msaada kusaidia kuijenga tena Gaza, kulingana na waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Antony Blinken. Baada ya kukutana na Rais Mahmoud Abbas, Blinken alisisitiza hitaji la kusimamia makubaliano ya amani ambayo yalimaliza mzozo kati ya Israeli na Hamas, lakini aliapa kuhakikisha kuwa kundi la wanamgambo linalotawala Gaza halifaidi. Pia alihakikishia Israeli juu ya kujitolea kwa Marekani kwa usalama wake, ambapo takribani watu 242 waliuawa huko Gaza na watu 13 waliuawa nchini Israel wakati wa siku 11 za mapigano makali yaliyomalizika Ijumaa na makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Wamisri. Vurugu hizo zilikuja baada ya wiki kadhaa za mvutano wa Israeli na Wapalestina katika Jerusalem Mashariki iliyokaliwa ambayo ilimalizika kwa mapigano kwenye eneo takatifu linaloheshimiwa na Waislamu na Wayahudi. Hamas ilianza kufyatua roketi nchini Israeli baada ya kuionya iondoke kwenye eneo hilo na kusababisha mashambulio ya kulipiza kisasi kutoka Israeli dhidi ya maeneo ya Gaza.
Ni saa 1 na dakika 14 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1. Jina langu ni Janet Mumbi.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.ke. Lulu FM, rafiki wako wa dhati.